Kipenga cha mwamuzi kinasikika mtazamaji, katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Miguso miguso hapa, anaingia sebuleni hapa, kabwa vizuri na wachezaji wawili na kumweka pembeni, kumnyima uhuru wa kufanya pendavyo. Wachezaji saba anawapenyeza vizuri, amekwisha otea, hapana ubishi, amekwisha otea mchezaji Patrick Sombe. Moja kwa moja karibu wake anaingia sebuleni, anatatarika ama anatetereka, hakuwa na ulazima wowote ule kuweza kuupiga ule mpira kiolela mchezaji mabingwa zamani. Fursa nyingine hii, safu ya ulinzi ipo imara kweli kweli. Pembeni huku Charles Munala, Munala anaamua kupiga moja kwa moja. Wana uwezo huo katika ligi kuu taifa. Fursa nyingine toka nje. Kipindi cha pili, piga minus moja pembeni kushoto kwenda kuja kimkakati zaidi, tafuta Musa Sharif, mpira unakuwa mwingine toka nje, kama wachezaji wawili tena, mguu wake wa kushoto jaribu kutenga Samuel Oluoch, mwandalia katika njia kwenda mzima mzima, anaukosa Abel Kipgoi, anaukosa tena pale, jaribu kuunganisha kadri uwezo wake. Owade yupe ange kweli kweli. Joseph Odhiambo maendelea katika njia, Sharif napenda utulivu alionao katika safu ya ulinzi, lakini makosa ya kiulinzi kwa ruhusu. Fursa ya kipekee, nafasi ya wazi hapa kumkumbuka na kumuenzi waziri mkuu wa zamani hayati Raila Odinga, na utenga mzima mzima na upangua vizuri pale Ezekiel Owade, jaribu kuunganisha pale Musa, lakini mpira kwa mwingi toka nje, anakaba vizuri Origa na washa baruti, poteza tena Wagai, lakini kwa kazi rahisi sana kwake mdakaji ambaye anatoka kwa mahesabu na ndio mapungufu alionao kufikia sasa. Anateleza mwamuzi wakati Ngizwa Dennis Mudhini kichukua nafasi yake Dennis Mbevi, kutegemea na matokeo. Kumbuka hawa ni miamba. Ingia sebuleni. Nguvu mpya Dennis Muthini anaweka kifua mbele, woka mikate kutoka Kayole, zikiwa zimesalia dakika 6 peke yake pambano kutamatika. Hebu tazama jinsi mwamba alivyoandaliwa katika njia, ball control akiwa in motion, akaunganisha kwa kujilisha mwenyewe kutoka mguu wa kulia hadi wa kushoto, na pembeni kule akaelekeza mpira. Kogalo jiwe katika mazingira ya kutafuta bao kwa udi na uvumba, anacheza pale mdakaji Ezekiel Owade. Anatumbua macho, kaza macho katika uwanja huu. Mwamuzi wa kati anapuliza kipenga kutamatisha pambano katika uwanja huu. Ndovu anaangushwa tena kwa ganda la ndizi. Wawekezaji wa Oka Mikate hawa wamemfurusha FC Leopards, wanafanya vivyo hivyo kwa kumfurusha tena vile vile Shemegia akionyeshwa pa kutokea, furushwa nje dakika zote 90. Gor Mahia 0 BB Bread Gorimo. Coach, vipi katika pambano siku ya leo? Kwa mara ya pili unatoa miamba, unafurusha nje ya mashindano.
Okay, kwanza ningependa kushukuru Mungu kwa wakati kama huu, haijakuwa rahisi. Bila Mungu hatungeweza. Pili, ningependa kushukuru BB Bread kwa kumotivate vijana na wamefanya wakakuwa hivi. Naweza shukuru mdosi wangu anaitwa Mr. Bakor. Mr. Bakor amekuja vizuri na amefanya timu yetu imemakirika. Kuhusu mechi ya leo, tulijua itakuwa rahisi, tulijua ni mechi ngumu. No wonder tulikuja ni kama watu waliona ni kama tunazuia sana, but nile respect tunapatia timu kubwa kama Gor Mahia. Hizo timu kubwa kubwa lazima tujue venye unacheza nazo, si za kwenda kufungua game. So tunashukuru sana na naamini ya kwamba kila kitu ni kazi yenye tumepiga wachezaji, technical bench yote imekuwa kila siku tumekuwa tukichukua game za Gor, tumejaribu kuzianalyze na tumepata kenye ilikuwa tunataka.
Kwa hivyo ni kutokana na homework.
Ni homework tumefanya, hatujalala, lakini imekubali, tunashukuru.
Kipindi cha kwanza mmezuia sana, kipindi cha pili mmefungua uwanja mzee.
Kuzuia ya kwanza ilikuwa ni kutafuta confidence yetu.
Sababu tulijua ni timu kubwa, so lazima tunge sit back kidogo tuzuie. So hao wenye second half ilikuja wali feel like wanafaa tufunge, na tukajua wataacha space na tulipata kadhaa. Tungefunga hata bao kama mbili tatu kulingana na zile nafasi tulipata.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baada ya hapa, coach?
Baada ya hapa, venye nilisema last time, ni game by game. Tukipata opponent tunajaribu kuplan vizuri, ikikubali tunashukuru.
Asante sana, kila la heri. Maya, unawalalisha jinsi ulivyofanya dhidi ya Leopards. Unazungumziaje mchezo wenyewe?
Mchezo wenyewe naweza sema imekuwa mzuri. Vijana wamejituma, tukazingatia yale mwalimu alituambia na matokeo ndio hiyo imetoka vizuri.
Na wengi wanasema ndio ulionekana kuwa wanyonge, hususan baada ya kutoa Leopards, ingekuwa ni kazi rahisi Gor Mahia kuwafurusha katika mchezo, lakini mmekuja na matokeo tofauti.
Ndio hivyo, katika mpira hakuna mnyonge. Juu mpira ni ile ile, mchezaji ni mchezaji. So usiangalie unacheza daraja gani. Unapoingia uwanjani unaenda na aim moja, ushindi. Of which ndio hiyo, vijana wamejituma poa na tumetoa ushindi kwa siku ya leo pia.
Na sasa katika hili labda pengine changamoto ambao mnapitia katika mazingira haya ya kuja kucheza katika viwango kama hivi.
Changamoto ni kuwa wengi wachezaji wanaocheza BB kwa hakika hawajacheza kiwango cha juu sana, so hiyo pressure wanapoingia kiwanjani kidogo wengine wana hiyo utepetevu, lakini ndio hivyo tunasukuma, tunawapatia morale na ndio hii
Wapo utambulisho.
Kwa majina ni Dennis Kioko. Game ya leo imekuwa ngumu kulingana na level tulikuwa tunacheza nayo. Tulikuwa tunajua game ni itakuwa hard, itabidi tukimbie sana, but tunashukuru kwa hiyo chance moja tumepata na tukafunga.
Na katika hili mtazamo wako kuhusiana na upande wa Gor Mahia, manake hawa ni miamba hata hivyo.
Gor Mahia wako juu, tunawaheshimu sana na tunawish all the best. Hii ni tournament na si ndio tumeweza kuproceed, so tunasema asante kwa Mungu.
Asante sana. Sasa niongee na
Kufanikiwa kuingia katika raundi nyingine. Ya pili, mchezo umekuwa mzuri. Timu Simba, timu nzuri despite wanacheza Division 1, lakini walikuwa very organized. Ukiangalia coach Mike amefanya kazi nzuri sana. Maanake kuorganize hao vijana dogo wamekuwa vizuri katika first quarter. Lakini nadhani katika ile tulikuwa tunafanya a lot of circulation ya mpira, wakaja katika kidogo. Na ile bao tuliyopata ile basi ikashukisha kidogo chini. Lakini naona ni timu nzuri sana na ningependa kuwapongeza sana. Kipindi cha kwanza ilikuwa gumu manake the guys were sitting back sana. Walikuwa na kanyuma sana, so tulikuwa tunajaribu kutafuta way ya ku go through. And that's all unaona kilikuwa ni kizungumkuti kwetu. But nashukuru wachezaji wangu wamekuwa very positive, very patient, very calm katika kutafuta bao moja, na tulipopata bao ya kwanza tukajua tutapata zingine na zingine. Muhimu sana, na pia wachezaji ni muhimu wajue sasa tumeingia katika round tofauti, kutakuwa na upinzani mzito sana. So tutaenda kujiandaa vizuri tukijua kuna upinzani mzito ili tuweze kufanikisha lengo letu la kuchukua hii kombe.
Si tunashukuru cause kenye tume get leo kwa kiwanja huku tumepata team kenye ni experience, kenye inacheza top fly, na sisi ni changamoto tunakuja. Hey, tuna grow tukikuja, na kuna 1-2 kenye tumechukua through team kenye Homeboyz, Kakamega Homeboyz. Actually tulikuwa tumeplan game yetu to hold first half, then around 39 wakapata bao through the mistake kenye sisi tulimake kwa goalkeeper. Hapo tuta work nayo, na kuna challenges mingi kenye tumeona kenye inafaa turudi chini tuangalie makosa imetoka wapi, na kwa sisi pia wengi wetu hawajazoea hii tough, so hiyo ndio changamoto kwetu. Yeah, through experience kenye at least hao ni tutasema ni wachezaji. Kuna mchezaji nilikuwa nikimuona akicheza namba 3-2, hao ni at least walitubeat kwa walikuwa wakitoka, na hao ni experience, na tunafurahi kwa wao vijana wetu wadogo wameget that experience kutoka kwao.
Imekuwa haijakuwa rahisi, haijakuwa tough. Ni game ya football, so unaweza pata mko na chance zenyu, mko chini ama hiyo timu nyingine iko juu, but kitu ya muhimu ni mna focus hiyo period ngumu, then mambo itakuwa sawa. Sisi kama team ya Kakamega Homeboyz pia tuko na malengo yetu yenye tukimake progress inatusaidia, inakuwa motivation, tunaweza kusonga mbele na inakuwa poa.
Kwa game poa, alafu niko na vijana mayouth ndio wana learn game. Unajua tunacheza ligi ya chini, alafu tumekuja tumeface timu inacheza KPL. Sasa na vijana wetu hawajazoea kucheza hizi ligi za juu. Sasa walikuwa wamepata motisha, wapata kuna wenye challenge yao, wanasema nimeenda kupatana na mtu fulani. Sasa unajua wanakuwa na uoga, lakini unawapatia motisha, unasema player ni player, wako 11 na sisi tuko 11, but imekuwa challenge, wamepata hiyo mabao ya first half nini ama second half, but tuna learn kitu kutoka kwao, hata si wana learn kitu kutoka kwetu.
Mechi imekuwa nzuri, tulikuwa na vijana, tulikuwa tunacheza against mpinzani pia tu tulikuwa na jua kwamba watatupatia matatizo, so tumekuja tulikuwa tunawachukua kama wenzetu katika Premier League.
Mengi sana kocha.
Ndio hali ya huu mchezo, ukipata nafasi ya kuweza kufunga mtu mabao mengi mfunge kabisa, kwa sababu na wewe pia kupata mtu atakufunga hata kuhurumia.
Malengo ni yepi? Umeingia raundi ya 16 bora, mabingwa tetezi.
Kwa kusema kweli, bado tunataka tutetee hili kombe kwa sababu tumetoka kucheza Confederation, tulikuwa group stage na tuna feel ya kwamba tunahitaji kwenda huko tena ili tuweze kutetea Naiboys na pia tuweze kutetea nchi yetu ya Kenya na kuonyesha kwamba hatukuwa hapo kwa fluke.
Kwa mara ya kwanza mnakuwa katika kombe la mashirikisho, kwa mara ya kwanza katika hatua ya makundi, labda mlisoma nini kurejea tena hapa nyumbani?
Kwa kusema kweli tumesoma mambo mengi sana. Tuna professionalism ya hali ya juu kwa hizi competition. Timu zenyewe pia ukiona intensity ambazo wanacheza nazo ni intensity ya hali ya juu sana. Kwa hivyo tumejifunza mengi sana wakati katika hiyo level makosa kidogo tu inaadhibiwa. Unlike maybe katika Premier League zingine kuna makosa mbili tatu inaweza epuka. Kwa hivyo tumejifunza mengi sana na haijakuwa rahisi.
Nafasi ya kombe katika ligi kuu pia bado mnang'ang'ania?
Ligi pia tunaiangalia, tunaisukuma kwa sababu kusema kweli bado tuko na mechi karibu 17 na hayo ni pointi mengi sana. Kwa hivyo lazima tu tuweze kuweka vijana katika hali ya kuwa na tamaa ya kushinda kikombe na pia kushinda ligi.
Mara anafunga Benson kakake pia.
Kusema kweli hawa vijana wamebarikiwa, wameweza kupata mabao. Mala alifunga juzi, leo tena ameweza kufunga. Nampongeza na ni kazi yake. Hao wengine vijana walikuwa kazi yake, kakake mdogo pia anajaribu pia kumsukuma kwa kufunga mabao. Kwa hivyo kusema kweli ni vijana ambao wako na tamaa ya kuweza kufunga mabao na pia kuweza kusaidia Naiboys. Asante sana.